Maombi yako yasisikiwe na Mungu, maombi yako yasijibiwe na Mungu. Hivyo leo nimekuja hapa kusema pamoja na moyo wako, ili kwamba maombi unayemuomba Mungu yakapate kujibiwa. Haleluya! Usaidike ili kwamba ukapate kupata majibu yako katika jina la Yesu. Nasema na mtu ndani ya nyumba, amen. Tamani unapomuita Mungu, Mungu akapate kuonekana ndani ya maisha yako. Manake Biblia inatuthibitishia kwamba haki ya mcha Mungu anapomuita yeye ataitika. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwomba Mungu, haki ya mtoto wa Mungu, lazima Mungu akujibu. Nasema na mtu ndani ya nyumba, lazima ujibiwe. Na kama hautajibiwa, kuna sababu ambazo zinakubalika mbele za Mungu. Kwa muda ambao atakusudia utajibiwa. Na unapojibiwa hautavunjika moyo ama kukata tamaa. Utasimama kwa kumtumaini Mungu na utafikia kwenye ndoto ambayo unakusudia kwenye maisha yako. Nasema na mtu, haleluya. So sababu zinazosababisha maombi yetu ama sala zako zisijibiwe, nataka nikupe points kadhaa tu kwa ufupi katika jina la Yesu. Tuko pamoja mtu wa Mungu? Tuko pamoja watakatifu? Uliza mwenzako, hata kama ni baridi, tofauti na sisi wa Kristo, mioyo yetu ina joto. Turn to your neighbor, mwambie ndugu, baridi iko mpaka ndani ya moyo. Mwenye haki Biblia inasema anaishi kwa imani. That's the principle ya mtoto wa Mungu. Kama mcha Mungu lazima ujifunze kuishi kwa imani. Na kuishi kwa imani ni kutembea katika kumtafuta Mungu wake aliyekuita akusaidie kwenye safari. Mwenye haki aishi kwa kuona vitu kwa macho ya nje. Mwenye haki anaishi kwa imani. Anajua itatokea, anajua itatendeka, anajua nitafika. By the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna nini kinaweza tokea kwenye maisha yako, lakini mwenye haki Biblia inasema anaishi kwa imani. Na hiyo ndio principle ya watoto wa Mungu katika maisha haya tunayoishi. Lazima ujue kwamba wewe ni tofauti na wengine. Unapoishi lazima uishi kwa imani. Imani ipi? Imani ya kumtumaini Mungu ambaye amekuita wewe katika familia ya watoto wake kwenye ufalme huu. Wakristo wengi wameitwa ni watoto wa Mungu, lakini hawaishi kwa imani. Wanaishi kwa kutaka kuona mambo yakitendeka jinsi wanavyotaka. That is why wengi wamevunjika mioyo, wengi wamerudi nyuma, na hata corona ikasaidia wengine waka backslide. Tuko pamoja watu wa Mungu? Wengine wakaamua kukaa nyumbani kwa sababu kanisani watu wanazuiliwa na ukienda unaweza pata corona. But haki ni hii, watoto wa Mungu lazima tutembee katika imani. Bwana Yesu asifiwe. According to Romans chapter number 1 verse 17, wenye haki huishi kwa imani. Kama mcha Mungu jifunze kuishi kwa imani. Na imani ambayo ni kweli ni kumtumaini Mungu. Wacha ukapiga magoti yako kwa kumtumaini Mungu kila kuchao. Jifunze kumtafuta Mungu katika magoti. Umwambie Bwana, ni wewe utakayenisaidia kufika kwenye ndoto ambayo umekusudia kwenye maisha yangu. Tuko pamoja na watoto wa Mungu ndani ya nyumba. Lazima ujifunze kuishi kwa imani. Tulipoanza mwaka huu, mimi sikujua mwaka jana, mwaka huu sikujua kama kutakuwa na hali kama iliyopo leo. Lakini kanisani ibada ya kwanza ya mwezi ya mwaka huu wa 2021, naliambia watu kama hautaweza kamilika na kuwa mwaminifu mbele za Mungu, mwaka huu utakuwa mwaka wa vituko. Lazima utembee katika kukamilika na kumtumaini Mungu. Praise God. Na nalipoanza kukutana na mambo ambayo yapo leo katika taifa na kwenye ulimwengu, nikajua Mungu husema na watu wake kabla ya tukio kutokea kwenye maisha ya watu. Kwa hivyo hii hali yote ilipotokea kufika leo, ningependa nikwambie jambo ambalo huenda linaweza kushitua. Mimi sijawahi kosa kufanya ibada tangu day one this year mpaka kufika leo. Tumekuwa na ibada kanisani na tumekuwa tukifanya function ambazo zinahitajika kama watoto wa Mungu. Kwa wale ambao walijua Mungu ndiye tumaini lao, tulisimama mpaka leo, hatujawahi postpone ibada hata moja. Niko na mtu ndani ya nyumba? Naelewana na mtu? Kuna waliosimama katika imani na wakajua ya kwamba ni wenye haki wanamtumaini Mungu. Hatukukata tamaa, tulikaa kama inavyohitajika na tukaenda na masharti ya taifa na tukamwita Mungu na Mungu amesimama nasi mpaka leo. Kwa hivyo mwenye haki huishi kwa imani.
Jifunze kumtumaini Mungu katika kumuomba, na maombi yako hakikisha kwamba unatenda mambo yanayostahili ili kwamba ujibiwe. Ombi langu kwangu leo ni kwamba ujibiwe maombi unayoyaomba mbele za Mungu. Nasema na mtu ndani ya nyumba, wacha kurely kwa maombi ya watu, tamani kuenda mbele za Mungu na Mungu akujibu maombi yako, maana ni haki ya mtoto wa Mungu. Amina. Point number 1. Mara mingi Wakristo katika maisha ambayo tunayaishi kama watoto wa Mungu, jambo la kwanza tunapigania kile tunachotaka badala ya kile tunachokiomba. Shida tulionayo leo katika maisha yetu ya Ukristo, tunapigania kile kitu tunachokitaka. Tazama mwenzako tu kwa uso, yule ambaye umeketi karibu naye, muangalie kwa uso. Wakati mwingine hatuhitaji Roho atuambie, utaona tu huyu ndugu ama huyu dada tuko naye ama hatuko naye. Muangalie kwa uso. Nimesema angalia mwenzako hata kama amevaa mask, angalia tu. Tunapigania kile tunachotaka badala ya kuomba. Tunapigania kile tunachokitaka badala ya kufanya nini? Kuomba. Angalia mwenzako tu kwa uso. Kuna mtu uko naye hapa ameketi lakini hayuko hapa. Hapa kanisani anakuja kwa sababu ambazo akikwambia hata hauwezi kukubali kama ni ndugu anakuambia. Lakini ukweli ni huu, unapopigania kile unachokitaka, kujificha katika wokovu badala ya kumuomba Mungu, ningependa nikusaidie na uelewe hivi, maombi yako hata uje uombe wa kuombee hautajibiwa ama hayatajibiwa. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema ujifunze kumtumaini Mungu na ukakabidhi hoja zako mbele zake, yeye atakujibu na kusimama pamoja na wewe. Na hii ndio sababu nimekuambia mwenye haki huishi kwa imani. Mtumaini Mungu katika hali zote unazozipitia. Wacha kutaka vitu kwenye maisha kulingana na tamanio la moyo wako tu kama mwanadamu. Unataka kuwa kitu ambacho sicho, lakini upo ndani ya kanisa unataka Mungu akutendee. Hiyo ni yako, si ya Mungu. Biblia inasema njia za Mungu ziko mbali na njia za mwanadamu. Tunaelewana na mtu ndani ya nyumba? Ikiwa wewe utataka kile ambacho unataka na Mungu hataki hicho ambacho wewe unataka, anataka kukupa kingine, hata uombe hamtaweza kwenda njia moja. Ningependa leo iwe ni siku njema kwako ya kutambua kwamba usipiganie kile unataka, lakini omba Mungu atakusaidia kwa kile ambacho anataka upate. Nasema na mtu ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hutoa watu mavumbini akawakalisha na wafalme, maana ana mipango kwa kila mtu chini ya jua. Kwa hivyo omba ili mapenzi ya Mungu yatendeke juu yako, sio yale ambayo wewe unataka. Amen. Toko mwambie mwenzako tafadhali, sema amina. Yaani sema iwe hivyo. Amen. Utasaidika. Hiyo ni James chapter number 4 verses 2. I believe kama kuna msomi anaweza kusoma katika jina la Yesu. Kwa sababu ya muda, mimi hupenda kuhubiri na watoto wa Mungu. James chapter number 4 verses 2. Tunapigania kile tunachokitaka badala ya kuomba. Wapendwa, kabidhi shida zako mbele za Mungu. Wacha kupigania kile unachokitaka na Mungu atakujibu katika jina la Yesu. Bible inasema nini? James chapter number 4 verses 2. Umefika hapo? Ama hapa mruhusiwangi kusoma Bible? Nilienda kanisa moja nikaambiwa washiriki wasomangi Bible, wanasomewa na pastor. Oh, niwasomee? Nisome mwenyewe. Amen. James chapter number 4 verses 2.
The Bible says, you lust and do not have. You murder and covet and cannot obtain. You fight and you war, yet do not have because you do not ask.
James number 4 verses 2. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God. Mwatamani wala hamna kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ningependa Mungu akusaidie kama mcha Mungu, mtoto wa Mungu uliyeitanishwa kwa jina la Bwana. Wacha kupigania vitu ambavyo unavitaka, lakini jifunze kuomba katika jina la Yesu. Amen. Nasema omba katika jina la Yesu. Na hoja za moyo wako zitajulikana mbele ya nani? Ya Mungu. I don't know how to explain a lot of things. Omba na Mungu atakubariki na kukutenda mema kulingana na tamanio la moyo wako. Usitake kuwa kitu ambacho sicho. Bwana Yesu asifiwe. Nimepewa muda hapa mchache. Kuna siku nitakuja nitaongea maneno mengi sana. I spoke this message kwa sababu nina experience na nina ushuhuda wa kutambua mtu anayemtumaini Mungu kwa maombi, Mungu humfikisha wapi. Haijalishi unaishi vipi, unakaa vipi, unalala wapi, wewe unatoka jamii gani, lakini unapojifunza kuomba, unaweza kuwa umesoma, una vyeti vyote, unatakana uwe mahali fulani kulingana na vyeti ulivyo navyo, lakini kulingana na hali unayoishi hauko mahali pale. Omba. There is a purpose of God behind you. Wacha kunung'unika, wacha kuwa mtu ambaye una maneno mengi. Jifunze kuomba. Jibu lako litakuja kupitia maombi, maana maombi ni mawasiliano between you and God. Na unapomuomba atakujibu kwa sababu yeye ana jibu la maisha yako. Nasema na mtu ndani ya nyumba, unaweza pitia hali inayoweza kuvunja moyo kiasi kwamba ukasema it's better nisiende kanisani, lakini I want to help you today. Wacha ujifunze kuomba. Na ndio maana unaposoma Bible, maombi hayana limitation kwa watoto wa Mungu. Unaweza omba wakati wowote na siku yoyote na mahali popote. Praise God somebody. Sitaki niende kwa mambo mengi. Jifunze kuomba, wacha kutaka vile vitu vyenye unataka. Utakufa mapema. Sawa? Sawa. Napenda watu wakumbushane, maana wengine ulala kanisani. Hapa ni mahali unaweza lala tu mtu asikusumbue. Angalia mwenzako mwambie mpendwa, omba. Namba 2. Tunaomba na hisia ya tamaa. Point namba 2 inayofanya tusijibiwe maombi yetu. Tunaomba lakini tuna hisia ya tamaa. A lot of members, a lot of believers today, watu wengi wanaoingia kwenye milango mitakatifu ya Mungu leo hii wanaomba, lakini ndani mwao wana hisia ya tamaa katika maisha. Na ndio maana hawawezi kaa wakatulia, hawawezi kufuata maelekezo wanayoambiwa na watumishi wa Mungu. Maanake tamaa iliyo ndani mwao, hisia ya tamaa iliyo ndani mwao haiwaruhusu wakae chini wasubiri wakati wa Mungu. Nasema na wewe. Nasema na wewe. Unaomba lakini una hisia ya nini? Tamaa. Praise God. Unajua tukisimama hapa tunahubiri na uoga mwingi kwa sababu baba yuko hapa. Wakati mwingine tunaogopa kabisa. Ukikaa karibu na mfalme unaweka upanga wapi? Lakini ningependa nikusaidie kidogo. Unapoomba mtoto wa Mungu, haijalishi wewe ni mzee ama ni kijana ama ni msichana, lakini unapoomba na una hisia ya tamaa, that is why unaona vituko vinatokea tokea ndani ya makanisa mara mingi. Vituko vinatokea vile ambavyo haviambatani na tabia ambayo inahitajika iwemo ndani ya nyumba ya Mungu. Sababu watu wengi wanaomba lakini hisia zao zina tamaa nyingi ya dunia. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tutaongea lakini naweka upanga hapo kwa shingo ili nikusaidie. Hata mzaki niwekea huko kando anipendi huo msomo, lakini wewe nimekusaidia. Iko hivi. Kuna watu kanisani amekaa hapa sasa hivi tunaambiwa amka tuabudu Mungu, tunataka kumtukuza Mungu, tumuite Mungu akuje katika maisha yetu. Lakini mtu amekaa hapa macho yake imeangalia mtu mmoja kati ya wengine ambaye hana uhusiano na yeye kando na uhusiano wa Ukristo. Mwahi kuona mtu kama huyo? Yaani mtu hawatoki nyumba moja lakini wamekutania hapa kanisani kwa sababu ni ndugu na dada, ni watumishi wa Mungu. Lakini macho yake haitoki kwa huyu ndugu badala ya macho yake kwenda kwa Mungu. Umewahi kuona kitu kama hiyo? Hisia ya tamaa.
Siko mahali ambapo anahitaji aende apate pesa. So yuko hapa part time tu, yeye anataka tu aonekane alikuwa kanisani, presence yake inaonekana kanisani na atoka aende shughuli zake. Listen, Mungu anataka watu wanaomtafuta kwa roho na kweli. Nasema na mtu ndani ya nyumba, roho na kweli. Mimi leo niko hapa, nataka nikampeleke kijana yangu kwenye chuo aende asome. Mimi ni mchungaji na ninahitaji fedha. Ama wachungaji watumiangi pesa? Wachungaji watumiangi pesa? Wanaishi kwa imani, si ndio? Mchungaji anaweza tembea tu hapo nje asimama ambie Mungu, Mungu nataka kwenda Nairobi, na Mungu analeta ndege ama analeta bati hizi za hewa hizi zinakuja hapo na anakaa juu na anaenda Nairobi. Si analipa. Si anakata risiti? Iwe ni Kisumu, iwe ni Eldoret, anakata nini? Iwe ni hapa stage anatoa pesa apewe risiti akae ndani ya gari aende Nairobi. Na utapata mara mingi hisia za tamaa zinatusukuma kiasi kwamba tunakosa kuwa hata waaminifu sisi wachungaji kwa baba askofu. Kwa sababu gani? Unaona shida zako kuliko kumwona Mungu katika hizo shida. Niko nasema na mtu ndani ya nyumba. Amen. Napenda Wakristo ambao wanakaa wakinyamaza kama nyinyi hivi, hawaongei. Ambia mwenzako pastor anapenda watu kama nyinyi. So mimi leo nina shughuli za pesa. Lakini pamoja na hiyo, asubuhi nilipoamka saa 12 nikasimama nje ya nyumba yangu na nina send my tithe to my bishop. I want to be a faithful son. Nahitaji pesa ya kusafiri, nahitaji pesa ya mambo mengi, shopping ya mtoto, lakini lazima ni pay the tithe. Kwa sababu nahitaji Mungu aonekane kwenye njia yangu na kwenye maisha ya jamii yangu, ulinzi wake uwe pamoja nami. Sitaweza kuoverlook kwa sababu ya hali niliyo ndani, nimeze kwa sababu nataka kujiokoa, because matokeo yatakuwa mabaya kuliko hali niliyo ndani leo. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako acha kuwa na maombi yaliyo na hisia ya tamaa. Kuna wandugu tu hata saa hii walipi tithe hapa ndani ya kanisa. Mimi sisemi nyinyi, but there is a lot of churches huku nje. Watu saa hii hawalipi, pia wanasema ati corona imefanya kazi hatufaa. Lakini ukiona huyu ndugu mwili yake kilo zinaongezeka. Ukiona huyu ndugu uso wake hauna upele. Ukiona huyu ndugu nguo zake kila siku zina wana iron. Uliza mwenzako, kwa nini unakuwa muongo? Nimesema uliza mwenzako, usiniangalie. Uliza mwenzako, kwa nini unakuwa muongo? Hisia ya tamaa. Hisia iko behind ya wapendwa ambao wameokoka, wana tamaa. Na imefanya hata tunapokuja kuomba hapa maombi yetu yajibiwi. That is why every day we cry. Umekuwa ndugu kama wale wandugu wa kule nje. Habari yako Mama Jennifer? Ni njaa tu, mzee, ni njaa tu nyumbani, ni shida tu. Yaani tumeishi watu ambao tunalia kwa sababu hisia zetu zimejaa tamaa ya dunia. Geukia mwenzako mwambie wacha kuwa na maombi ya hisia ya tamaa. Kuwa tu mwaminifu kwa nyumba ya Mungu ili upate kushinda na uishi maisha ya haki ambayo Mungu anahitaji. Kuwa tu mtu mwaminifu katika maombi yako. Unapoinua sauti yako leo, baba askofu anaponena tu neno la baraka juu yako na wewe unatenda haki inayohitajika, direct Mungu anajibu sala zako na unabarikiwa. Uliza mwenzako, una shida gani yenye nakusumbua sana na unaombewanga tu every week? Hisia ya tamaa. Watu tukiwa tumekaa hapa, mtu haka hapa lakini akili ziko mbali, maana shida zenye ako nazo ni mingi. Mwenye haki huishi kwa imani. Wacha niseme hili tu kwa sababu ya hisia ya tamaa. Mwaka mmoja nilikuwa nimefunga siku 7, wiki mzima kwa sababu ya kuruka mwaka mpya. Na tulipokuwa kwenye maombi ya mfungo, nilikuwa ninaishi mahali fulani hapa karibu tu kwenye boma la watakatifu. Karibu tu hapa. Kwa sababu ya usalama nisitaje maana wanapita hapa. Karibu tu. Na ilipofika 31st tukauruka mwaka saa 6 usiku. Tulipoamka tu asubuhi saa 1, napigiwa simu na mke wangu, amefungiwa mlango, hatujalipa rent ya November, December.
Na kufungiwa si mbaya, lakini na vitu inatolewa nje. Na unajua ni tarehe first date ya mwaka, na nimeomba 7 days, nitakana nihubiri watu wabarikiwe the whole year. Tunaelewana na watakatifu ndani ya nyumba? Kama ungekuwa mimi mchungaji, ungekuwa kwa hali gani wakati huo? Asubuhi ndio naambiwa sasa, na wakati huo kukuwa na masimu. Mtu alikuwa na simu, alikuwa na simu inaitwa Sagem. Alafu nikafupi, alafu kana area kubwa. Lakini mimi sikuwa na simu. Ripoti ikanifikia, wamewekwa nje ya mlango. Niliambia my wife, vumilia tu mpaka nimalize ibada nitakuja. Na nikafanya ibada nikamaliza nikakuja. Na baskeli hakukuwa wakati na mapikipiki. Mtu wa baskeli akanileta mpaka after service ya tarehe 1. Kapata familia yangu imefungiwa mlango. Barua kubwa, full scope moja imejaa nyuma na mbele. Naambiwa tutoke ndani ya nyumba. Na hapo ni kwa compound ya kanisa wapendwa. Wapendwa, Bwana asifiwe. Hisia ya tamaa, hiyo ni compound ya kanisa. Ninaongelea kuhusu compound ya kanisa, ibada ilifanyika hapo pia, na hapo pia mimi ni mchungaji. Na wanajua tu mimi ni mchungaji, naishi kwa compound ya kanisa. Kama hii compound yetu wamejenga manyumba tumerent. Nilikuja tu na nikamwambia mke wangu, sasa kama hapa tumefungiwa nyumba, hakuna haja tuende kwa nyumba zingine za watakatifu. Twende tu kwa nyumba ya watu walevi. Mungu atatukumbukia huko. Na ndio maana tulihama tukakuja kwa hii land. Hii land ilikuwa hapa nyuma, ilikuwa na waizi, walevi, majangili wa usiku. Naongelea vitu ambavyo ni vya kweli. Na tukakuja tukachukua nyumba hapa kwa huyu mzee marehemu. Hii land mlango namba 1. Nikamwambia mke wangu hapa ndio tutaishi. Kama kanisani tumefukuzwa, hapa ndio tuishi. Na nikalipa rent. Nikaanza kukaa kwa hiyo nyumba. Na nikamwambia usivunjike moyo, maisha yanaendelea. Na hapo ndio mahali tulianza kujengea plot yetu ya pale chini. Bwana Yesu asifiwe. Hisia yangu haikuingiwa na tamaa yoyote ya kuweza kuona hali ambayo inatokea nianze kutafuta plan B, niwache lengo nililokuwa nalo kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na nilisimama na nikatenda mapenzi ya Mungu na Mungu akasimama kwa niaba yetu. Tulihama kwa hii nyumba tukienda kwa plot yetu pale chini, na Mungu ametutoa hapa ametupeleka Mabanda. Kuwa na maombi ambayo hayana hisia ya tamaa. Geukia mwenzako mwambie umekuwa na tamaa mingi, that's why maombi yako hayajibiwi. Point number 3. Hiyo utaipata in James, the same James chapter number 4 verses 3. Utaniruhusu because of time, utajiandikia and then read at your own time. Point number 3. Tunaomba na tunaendelea kutenda dhambi. We pray but we continue day by day unatenda dhambi. Angalia mwenzako kwa uso. Mimi napenda watu tuangaliane Bwana. Tukija kwa nyumba ya Mungu acha ungwana bwana. Sasa hivi nimekaa distance ile one distance, 1 meter. Mtu hawezi kupaka anything. Angalie kwa uso. Ili ubarikiwe na maombi yake yajibiwe, simama kutenda dhambi. Tell your neighbor, wacha dhambi. Maombi yetu hayajibiwi kwa sababu tunaomba na tunaendelea kutenda nini? Dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliambia washiriki yangu, kama Mungu angekuwa Asha asimame kwa mlango ya kanisa Sunday. Na leo tumeletewa system nzuri ya thermogani kupimwa. Mungu apime umetenda dhambi ngapi ndio uingie church. Hakuna mtu ambaye angeingia church. Najua nguo zimetufunika mambo mengi. Angalia mwenzako, usiniangalie mimi. Nikiongea hivyo naangalia mwenzako, ndio usiniangalie mimi. Wangekupima pale kwa mlango the way mama anatupima hapo, Mungu angerudisha watu wote, hakuna mtu angeingia church. Praise God. Lakini kwa sababu Mungu anapenda watoto wake na ana neema iliyo kuu, ndio maana tunaingia hapa. Angalia mwenzako mwambie, wewe hapo umeingia by the grace of God wewe. Yaani dhambi zenye umetenda tu hii wiki, kama zingekuwa tu wazi kwenye skrini hii tuzione, hata hakuna mtu angekusogelea na hakuna mtu angeruhusiwa kupanda patakatifu na hakuna mtu angeruhusiwa kukaa mbele za Mungu. Sasa kizuizi kikubwa kwa maisha yetu ambacho kimefanya tusijibiwe maombi yetu ni wakati tunaomba na tunaendelea kutenda dhambi. Wapendwa katika jina la Yesu, ili maombi yake yajibiwe, simama kutenda dhambi, omba Mungu naye atakujibu. In Jesus name. Hiyo utaipata in Psalms chapter number 66 verses 18.
Mtaniruhusu because of time niwape hizi points. Write down and then soma kwa wakati wako. Pia unapoenda kwenye Isaiah 59 verses 1 and 2 utapata. Unapoacha dhambi na ukaomba, Mungu atakujibu automatic. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Point number 4. Naongelea kuhusu points ama sababu zinazofanya mara mingi kwa maisha tunaomba na tusijibiwe. Vizuizi vinavyosababisha haya yote. Hizo ndizo point ninazokupatia. Point number 4. Twaziba masikio kwa masikini. Wapendwa, acha niwaambie. Kuna kitu ningependa niwasaidie. Na nimekuja tu kukusaidia ili tuende pamoja, ili Mungu akujibu maombi yako, ili nikiwa Buyofu nisikie ushuhuda mkubwa wa nyumba hii ama mlima huu wa Mungu. Mambo yanatendeka. We celebrate. Rafiki mzuri kwenye maisha, rafiki anayestahili kwa maisha yako ni yule anayefurahia progress yako. Lakini yule anayekufaa kwa dhiki ni mtu wa shida tu kama wewe. Salimiana ndugu, niko na shida. Kuna misemo mimi sikubaliani naye kwenye maisha. Anayekufaa kwa dhiki ni mtu wa shida tu kama wewe. Na ndio maana wakati anakufaa yeye pia inapofika kwako usipenda kumfaa, basi mnakuwa maadui. Watu wa shida ndio wanasaidiana. Lakini mtu ambaye anamjua na kumtumaini Mungu wake, yeye hufanya vitu na kumtumaini Mungu kwa hali nzuri na hata mbaya. Na Mungu huauthorize watu kusimama na yeye kwa sababu yeye ni Mungu pamoja na watu wake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye Mungu anampenda ni mtu anayefungua masikio yake kwa ajili ya masikini ama wasiojiweza. Kwenye church ninayochunga from 99 up to now, nimefundisha watoto wangu tabia hii, na hii si kitu cha kuombwa. Ni ufanye ama usifanye na uendelee na shida zako. Anapoleta bahasha ya fungu la 10 kwenye madhabahu, ana bahasha ya widows, ana bahasha wasiojiweza, pia ameweka ndani kitu. Hii bahasha tunawapatia waende wapate kufurahia maisha the way pia wamefurahia end month. Wengi wanapenda tu kukula tu na kufurahia na kutaka kutoa ushuhuda mrefu, na kuna hapa watu wamelala njaa, kuna hapa watu wamefungiwa nyumba, kuna hapa watu hawana mbele hawana nyuma. Angalia mwenzako mwambie umesaidia wangapi. Na ndio maana hata kanisani siku hizi MCA akikuja inabidi hata Wakristo wawache neno waende kwa MCA, kwa sababu MCA atawapea hata 50. Mimi nimewahi ona tu Wakristo wanawacha injili wanakimbia sababu MCA ametoka, wanakimbia mkubwa, omwami, omwami mtoto yangu pasari. Hii vitu yote iko tu. Wewe jifunze kuomba maombi ya kweli. Mungu atafungua tu milango ya basari, sijui. Hii vitu yote itakuja. Na hata unapoenda kwa hizo vitu na unaomba maombi ya kweli, Mungu mwenyewe anafungua tu milango ya wewe kupata hizo vitu. Maana ni haki ya watoto wa Mungu kupata baraka za Mungu wao. Tuko pamoja wapendwa? Tunaelewana mzuri? Kwa hivyo ukitaka maombi yako yajibiwe, fungua masikio yako kwa ajili ya wasiojiweza. Maana unaposoma from Genesis, the whole book of Genesis, utapata habari za baba yetu Abraham. Biblia inasema maneno haya ya kwamba Ibrahim alibarikiwa na Mungu ili awe baraka juu ya mataifa. Tunaelewana na watu ndani ya nyumba? Wakati unabarikiwa, Mungu hajakubariki ili sasa uonekane wewe ndio umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Amekubariki ili uwe baraka kwa wengine. Shida moja ambayo imefanya leo tuna shida ndani ya kanisa ni wakati unabarikiwa unaanza kuwa bwana juu ya wengine. Unaanza kuwa mdozi juu ya wengine, mpaka hata wengine ni wadozi juu ya wachungaji, maana ni wale wamebarikiwa. Sikia ndugu, baraka hutembea kama ndege wa angani. Oh, unasema na mtu ndani ya nyumba. Huwa zinatua na tena zinaweza kuondoka zikaenda. Kwa hivyo wakati umepata, pia usiinue mikono na kuwa na sauti na kutaka kuonekana wewe ni wa juu kuliko wengine. Oh. Poleni kama nimekosea, lakini hivyo ndivyo inavyohitajika kwa watoto wa Mungu. Wakati wewe una kazi na kuna mwenye hana kazi, please masikio yako Sikiza shida za huyu mtu. Kama una any opportunity unaweza kuwa naye ya kumsaidia, help that person. Maanake Biblia inasema hivi, Mungu hukubali kukopeshwa, lakini Mungu hataki deni. Oh. Kwa hivyo unapomsaidia asiyojiweza umekopesha Mungu. Na maana Mungu hataki deni, atakulipa. Hiyo naipata in Proverbs chapter number 21 verse 13. Point number 6. Tunapigana na watakatifu wa Mungu. Vitu vinavyotuzuilia tusibarikiwe ama maombi yetu yasijibiwe. Wewe ni mtoto wa Mungu katika nyumba ya Mungu, familia ya Mungu, lakini unapigana na watakatifu. Kama kuna kitu mimi ninapigana nacho na ninaomba Mungu anisaidie nimalize salama, ni kukataa unafiki wa wapendwa ndani ya nyumba. Wanapiga wengine na makumbo, wanarudi nyuma, na wao wamesimama wanasema Yesu ni Bwana. Angalia mwenzako mwambie umepoteza tu wengi hata hapa ndani. Yaani mdomo yako haina gavana. Na hii vitu yote iko heaven, Mungu ameileta hapa duniani. Gavana, tamo gani? 1 meter. Hii vitu yote lazima ndugu ukuwe na 1 meter kwa ndugu yako. Hata kuwa ndugu, wewe ni bibi ya mtu ama bwana ya mtu kuchunguza maisha mwingine zaidi. Ukaweka 1 meter uendelee na shughuli yako. Yaani hata unaweza shangaa kwa ibada kama hii tumekaa hapa, lakini kuna mtu hapa anachunguza maisha ya mtu. Leo amekuja amevaa nguo gani, na leo amekuja na mudi gani, na leo anataka kufanya nini kwenda huko. Iko vitu vingine kwa maisha IC yako, wewe shughulika na yako. Kuna vitu vingine hapa ziko beyond understanding zetu. Kwa sababu kuna vitu mtu atafanya hapo usijue, lakini Mungu anajua. Na wakati wewe unaomba maombi ya kweli na kufanya kile Mungu anataka, Mungu ata reveal this person. Open. Okay, mwenzako mwambie acha kupigana na watakatifu. Watakatifu ni huyo ndugu umekaa na yeye, huyo dada. Kama yana ile mambo anafanya yake ya kawaida yale yenye wewe unajua huko nje, baki naye. Bishop, kuna mtu wa Mungu mmoja alikuwa ananiambia juzi, nimepata platform sasa wakati ya corona hii kwenda kuhubiri injili mahali matanga, mzee mkubwa, lakini vijana wamesema mtu atazika baba yetu ni Pastor Boni. Si mshirika, alikuja mara mbili na akabaki nyumbani, kipofu macho yote. Sasa mimi nikaambia wazee, hii ni opportunity Mungu ameleta, na hii ni platform yenye nitakana kupeleka habari njema. Sababu hatuna ile connection material, ni kupeleka habari njema. Mtu anasema unajua pastor, huyu kijana miaka yenye imepita 10 alitudanganya. Ambia ndugu, umeokoka ama hujaokoka wewe? 10 years, 15 years ilipita. Wewe bado unaangalia huyu kijana mpaka alikuwa kijana amekuwa mzee, ati alidanganya atafanya kitu kanisani na hakufanya. Nao unataka kumjudge kwa sababu ya matanga. Kaambia ndugu, toka mbele nisikukanyage kama komeko. Ninaenda kupeleka habari njema, toka mbele, enda daiana naye huko. Kuna wandugu kanisani wa angalia mwenzako, mwambie kwa nini wewe unasumbua sana. Mimi ndio baba na mimi ndio kuhani na nimesema ifanyike. Huwa hiyo unataka kuingia ndani. Mimi ninajua zaidi ya venye wewe unajua, maana mipango yote iko hapa, mimi ndio nimekusaidia ipango. Okay? Kuna vitu mchungaji na baba anaweza fanya hapa yenye iko beyond, kwa sababu Mungu amemwambia afanye. Praise God. Geukia mwenzako mwambie acha kupigana na watakatifu. Wewe ukiingilia maisha ya ndugu ama dada mwingine hapa ndani ya hii nyumba, wachia yeye Mungu, wewe omba. Nehemia akijenga ukuta akikejeliwa na huyu Sanbalati, Biblia inasema alisema maneno mangapi? Machache sana. Mungu, tazama jinsi wanavyotukejeli. Mungu, wewe pigana na wao, onekana juu yao. Kuna vitu zingine kama mcha Mungu hata mtu akuseme wewe omba. Poleni, poleni, maana mnakaa mnachunguza watu. Nasema hata msiruke amen. Omba. Omba tu. Saidia. Nasema mtu wa Mungu jifunze kuomba, acha kupigana na watakatifu. Amen. Na pia utapata washirika na watenda kazi ndani ya nyumba ya Mungu mara mingi. Mimi nimekaa nje muda mrefu. Mimi nimehubiri kule Marisafi muda mrefu. From 99 kunako watu walikuwa standard 2. Nimepitia mambo mengi.
Ambaye kama si kuachilia huwezi fanya huduma. Nasema na mtu kwa jina la Yesu. Ningependa Mungu akusaidie, wacha kupigana na watakatifu. Kuna hata viongozi kwa nyumba ya Mungu, kuna watendakazi. Wakati mchungaji mbeba maono anapanga mambo, anawaambia cha kufanya, wanataka kusimama kinyume chake. Ambia mwenzako toka huko. Nasema ambia mwenzako toka huko. Wacha nikwambie, kama kuna ugonjwa madaktari watakutibu Kenya hii, wakupeleke South Africa, wakupeleke mpaka India na hutapona. Ni ukoma wa kiroho. Leprosy ya kiroho, hautapona. Unapo stand against watumishi wa Mungu, unapigwa na ukoma ya kiroho, sio ile ya wakati ule wa kina Miriam. Na kama ukoma iliogopesha mpaka manabii waliogopa ukoma, what about wewe leo? Mungu atakumaliza. Usipigane na watakatifu. Fanya kile baba anasema, fanya kile mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amemweka mbele yake anasema, na Mungu atasikia maombi yako. Tunaelewana mzuri? Bwana Yesu asifiwe. Point number 7. Hiyo utaipata kwenye Psalms 18 verses 40 na pia up to 41, na pia unaweza pata kwenye Mark Mika chapter number 3 verses 24. Utapata haya maneno mahali hapo. Point number 7 ama number 6, 7. Wakati unaomba na una roho ambayo ni ya kutokusamehe, maombi yako sitarajie yajibiwe. Nasema na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba na una roho wa kutokusamehe, don't expect majibu kutoka kwa Mungu. Kanisa, ili maombi yetu yajibiwe, wacha uwe ndugu ama dada ambaye upo tayari kusamehe. Na si kusamehe tu, samehe na usahau. Kanisani siku hizi mandugu na wadada wamekuja tu na kila mmoja ana kikwazo na mwingine. Okay? Watu siku hizi tuko kanisani lakini kila mmoja ana sababu ya kumlaumu mwingine. Tunafanya mambo siku hizi kinyume. Ningependa nikusaidie ili maombi yako yajibiwe hapo mahali unapoishi na hiyo hali unayopitia ndani. Jifunze kuwa na moyo wa kusamehe. Walikutenda mabaya, samehe katika jina la Yesu na maombi yako yatajibiwa. Ulidhulumiwa ukafanyiwa mambo ambayo unayajua, samehe ili Mungu akusaidie na kukurahisishia safari yako ya maisha. Tunaelewana watu wa Mungu? Katika jina la Yesu, ambia jirani yako samehe. Kuna hata wazee. Baba Askofu, nisamehe, nimechelewa na dakika kadhaa kwa sababu ambazo singeweza kuepuka. Nisamehe, ninatii sauti yako, lakini kwa sababu ambazo singeweza kuepuka imebidi nichelewe na dakika hizo. Huyo mama ama huyo mzee Mungu amekupea na sababu. Lazima Mungu akupe stability ya kuvumilia maisha yake. Nasema na mtu ndani ya nyumba. Sio kila siku una sababu ya kulaumu mke wako, mzee wako. Mpaka ndio maana siku hizi mkija, mzee anakalia kiti cha kwanza, mama anakalia kiti cha mwisho. Sasa mimi leo baba askofu, maana ni mara ya kwanza kukuja hapa. My wife ana kazi mingi nyumbani. So amechelewa kidogo, nikaambia Manu tutoke, tukafika kwa gate. Nikakumbuka nitaudhi tu mke wangu kidogo. Na ndio mara ya kwanza niendaje church peke yangu bila yeye. Nikaambia Manu simama, ngoja mama yako. So tukangojea mama. Yaani mke wangu ndio huyu amekaa hapo mbele. Sababu sikutaka nimkwaze na tunakuja, na ndio mara ya kwanza yeye ndio unakuja. Yeye ndio anakuja hapa. Praise God. Yeye ndiye amefanya baba askofu. Kwa hivyo maombi yangu naamini hayatazuiliwa kwa kuchelewa hiyo dakika kidogo. Kwa hivyo wapendwa, ambia mwenzako samehe. Mama ama mzee mkifuatana pamoja atakusaidia kujua kile kitu ambacho hujafanya katika mwili wako kama mzee. Atakusaidia. Huenda ulifunga mshipi mbaya, huenda kolo utaambia mzee simama kwanza. Unaweza toka haraka, lakini kwa sababu ya kuambatana kuna vitu atakusaidia. Tunaelewana mzuri?
Sinaongea tu vitu rahisi rahisi. Siongei vitu ngumu ngumu. Sasa kwa nini unawachanga mzee mama nyumbani akanyage na boda, wewe u drive we come to church? Yeye anakuja na boda, na hiyo boda ikimuingiza kwa mtaro, utaanza kusema shetani alikuja kwako, si ndio? Nani ndio shetani? Kuna vitu tusameane na turekebishane kwa upendo. Biblia inasema tukaushinde ubaya kwa wema. Learn that katika maisha yako in Jesus name. Kwa hivyo wapendwa, tujifunze kusamehe. Nasema na wewe jifunze kusamehe. Sitaki niongee mambo mengi, lakini kuna mengi unaweza kujiongezea hapo. Sijui ulikosoa miaka 10 mpaka leo bado huko tuna imejaa kwa roho. Point inayofuata namba 7 ama 8. Hiyo utaipata in Matthew chapter number 5 22 to 24. Tunapungukiwa na imani. Kinachofanya maombi yake yasijibiwe wakati mwingine ni wakati unaruhusu kupungukiwa na imani. Unaposoma katika gospel zote, Biblia inasema ya kwamba imani yenu isipozidi imani ya Mafarisayo na Masadukayo, hamtaweza kuwafikia kile mnachotamani kwenye maisha yenu. Kwa hivyo kama watoto wa Mungu lazima tujifunze kuelewa kwamba imani yetu isije ikapungua kwenye hali tunazopitia. Bwana Yesu asifiwe. Penda kuwa ndugu ama dada ambaye una maintain imani yako na inakuwa day by day. Sio kwamba wakati tunatarajia imani yako ikue ndio wakati wewe umeanguka. Si ni ukweli? Ndio unaona tu mzee mkubwa wa kanisa anaambia mama, enda kanisani. Mimi leo sijisikii kwenda kanisani. Sababu haina maana. Kwa nini? Huenda kuna ndugu mmoja aliniambia, pastor, siwezi enda kanisani bila sadaka. Na nikamuuliza breakfast ulikula? Akasema eh. Lunch? Akasema mama aliniwekea lunch nilikula. Kwa hivyo kwenda tu kanisani kwa sababu ya sadaka ndio umefanya ujana. Eh. Kwa sasa huyu ni mtoto wa kiroho anastahili kusaidiwa. Nani alikwambia kanisani unakuja tu wakati umeshiba? Uliza mwenzako ni nani alikwambia hiyo? Uliza mwenzako nani alikwambia tu unakuja church ukiwa na pesa? In fact wakati hauna pesa ndio wakati unafaa ukuje ili Mungu akuone akusaidie. Si ni ukweli? Hata ukinuna, sio ndio ukweli? Sasa kwa nini unajipretend? Imani yako ni vuguvugu. So, wakati tunaomba na imani zetu hazikui, tunapungukiwa, hatuwezi jibiwa maombi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews 11:6. Point inayofuata, tunatunza sanamu mioyoni mwetu. Tunatunza sanamu ndani ya mioyo yetu ama mioyoni mwetu. Chochote ambacho wewe utakiona ni cha maana zaidi ya Mungu is idol to you. Hiyo ni miungu kwako. Na mara mingi tumetunza sana vitu tunavyovidhamani kwa maisha zaidi ya Mungu. Tunaelewana? That is why there is a lady alikuwa ni mama kanisa. Unajua hii mama kanisa kwa kila kanisa linakuanga na protocol yake. Kuna mama Thursday, kuna mama Wednesday. Sasa ukisikia tu anasema mama Wednesday amesema mbaki nyuma, huyo ndio mama kanisa. So huyu mama amesimamia ibada. Ibada imenoga. Sasa ni praise ya kuleta mhubiri. Na mtoto anaingia ndani ya kanisa. Anapita mbio mpaka kanisa anaambia, "Mama, mama, Wekesa ametoka ako nje." Mama ali, unajua hiyo makanisa yetu ya hapo nyuma ilikuwa ni makanisa ya ngoma. Mimi nikishika drum wapendwa, nikicheza hii keyboard haiwezi sikika. Hii mkono unaweza fikiria ni mbao. Na tena kuna key kwa hiyo drum. Naweza kubadilisha ufikirie ni keyboard. Huyu mama pamoja na hizo sifa zote alitupa hiyo ngoma chini na akachomoka mbio kwenda kuona Wekesa. Haleluya. Unajua alikuwa hapa tu kwa mfano, lakini yeye mwenyewe hakukuwa hapa kanisani. Kwa sababu gani? Wekesa nyumbani alikuwa ametoka kwa nyumba yake akatoka nje, walichelewa kumpatia uji. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya usalama siwezi sema ni wapi, lakini ni hapa tu Bungoma County. Mama Thursday akawacha drum, ibada ikahang. Ibada ikahang. Akatoka mbio akaenda kuangalia Wekesa, akakuta Jambo. Lakini sasa bahati nzuri Aisha aliyekuwa mlangoni pia alipoona mama anakimbia akasema iko shida gani? Wacha nifuatane na mama. Alipofika tu anaona Wekesa na pia ndugu anafika kuona Wekesa mwenye wanasema si Wekesa wa kawaida. Niligundua hii vitu inakaa hata kwa watu wangwana tu wazuri tu kama nyinyi wanakuwa na hiyo vitu. Niligundua wanakaa tu town hapo wamekaa tu wangwana, lakini hiyo vitu iko home. Nilikwambia usiniangalie, angalia au mwenzako. Kwa hivyo kitu chochote ambacho wewe unakiweka kwenye moyo wako umekibeba zaidi ya Mungu, hiyo ni miungu yako. Tunaelewana watu wa Mungu? Katika jina la Yesu. Ezekiel chapter number 8 verses 5 through 18. Utapata hiyo. Write down. Point ya mwisho. Tuna makelele katika familia zetu zaidi. Angalia mwenzako venye anakaa tu. Angalia tu mwenzako, mwangalie kwa utaratibu. Kuna watu ukimwona tu macho unajua huyu kwa mke wake hana amani nyumbani. Huyu kwa mume wake hana nyumbani, hana mzee huyu hana amani. Angalia mwenzako tu. Wacha niwaambie wapendwa, msichukue hii kitu kuwa easy. Mzee ukiwa na mdomo sana juu ya familia yako, hata uombe maombi yako haiendi. Na ndio maana mzee akiingia kwa boma utaona watoto wote, kila mtoto anaenda tafuta bedroom yake. Usidhani ni bedroom ya nyumba, mwingine anaenda kwa shamba, mwingine anaenda kwa njia, mwingine anaenda kuangalia kuku zilienda wapi. Yaani wanawacha hii ndume ibaki peke yake, maana this man kwambia tulipata baba. Ningependa niwasaidie wazee wenzangu, hiyo sio ndio ubaba. Ubaba ni kurelate na familia yako. Ubaba ni kukaa pamoja na familia, sio kuwa simba kati ya watoto. Na hii ndio imefanya vizazi vyetu vyote tumezaa masimba. Manake the way mtoto aliona venye ulikuwa na handle mama yake, yeye pia ana handle hivyo the wife. Sasa mmeniangalia mimi badala mniangalie, maana ni nyinyi ndio mimi nasema na nyinyi. Kuna wamama akianza tu kuongea kwa nyumba unaweza fikiria ni Radio Citizen. Huyu Mungu Bishop ametusaidia akafanya tu vitu, yaani Mungu amereveal tu vitu yenye nitakana Wakristo wafanye kwa maisha yetu tuone na macho. Ameleta mask. Mungu ameleta nini? Hii vitu imekuja with the purpose. Mama, wekako mask kwa mdomo, mzee akusikie. Fika tu wakati kwa boma, weka tu mask. Hata ukiongea maneno mengine hata sikia. Na kwa sababu ya hii inafanya hata maombi yako isikike. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana mama? Kizuizi kati ya vizuizi vinavyofanya maombi yetu yasijibiwe ni wakati mama ama mzee unakuwa wa makelele kelele every time. Mimi sipendi kelele. Mimi 24/7 ni gospel huwa zinaimba, si kwa ofisi yangu, si kwa duka, everywhere nimekaa, ukija kelele iko non stop. Na ni ya mambo ya Mungu tu. Na keep mind yangu busy na mambo ya Mungu. Sipendi maneno mengi maana tumepitia mengi hapa kwenye mijini ama kwenye miji ya nchi ya Kenya. Tumepitia mambo mengi, nao tumechoka, hatutaki maneno ya dunia. Tunataka Mungu. Sasa hata hii ukataka kuambia atiomba. Tuambie tu Mungu, hata hii mdomo yangu kuanzia leo unafanya nini? Hata inaweza kuwa ndio sababu imefanya maombi ya kila siku sijibiwi. Tunaelewana mzuri? Ningemaliza nikisema hivi. Haki kwa watoto wa Mungu ni kujibiwa maombi yao. Haki kwa watoto wa Mungu ni kujibiwa maombi yao. Tell your neighbor, haki yako ni kujibiwa maombi unayoomba mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ninapotoka mahali hapa, ningependa mtu kanisomea Genesis 18:17. Alafu mwingine akanisomea Psalms 50 verses 15. Hizo vitabu viwili peke yake, alafu nikaketi chini katika jina la Yesu. Isije nikawa kikwazo kwako, maombi yako yasijibiwe kwamba nimekuibia muda. Genesis 18:17.
It says, The Lord said, Shall I hide from Abraham that thing which I do?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Ni haki ya mtoto wa Mungu kujibiwa na Mungu maombi anayoomba kwa Mungu. Tunaelewana mzuri? Mungu akasema, nitamficha vipi Abrahamu kile ninachoenda kufanya? Inamaanisha wakati unafanya haki mbele za Mungu na ukamuomba, lazima akujibu. Na katika maombi pia atakusaidia kuelewa kesho yako.
Yeah.
Atakusaidia kuelewa unachokifanya ni sawa ama si sawa. Tunaelewana kanisa? Tell your neighbor, ni haki yako kujibiwa na Mungu. Ni haki. So usitudanganye hapa, nimeomba sana, nimechoka, nimeitia Mungu. Kuna mama mmoja aliniambia hivi karibuni ya kwamba pastor, mimi nimechoka. Watoto wake ni watu wameolewa na watu wakubwa, wanafanya business za online kwa manchi tofauti, lakini pesa zikishaingia kwa mikono yao zinapotea bila wao kujua zimeenda wapi. Akaniambia, pastor, mimi mwenyewe miguu yangu ikianza kuchemka lazima niende kwa watu wanaong'oa hii mafundo, waning'oe ndio nikitoka huko itapoa. Lakini nikienda, nimeenda mpaka Rifaro, nimeenda kila hospitali ya pesa, ninaenda ninarudi inauma. Ninakuuliza pastor, yaani huyu Mungu anazidiwa? Hawa watu wa kung'oa mafundo anazidi Mungu? Nikamwambia hawezi kuzidi Mungu. Kwa nini nikienda kwa wao ninapona, lakini nikienda hospitali siponi? Wakija kuniombea siponi. Nikamwambia mama, Mungu hajashindwa na kukujibu, na pia hospitali hawajashindwa kukutibu, lakini wewe ndio shida.